Baada ya ufunguzi wa bunge la 11 hiyo jana, ilitarajiwa kuwa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto leo wangetoa taswira ya serikali, lakini Wakenya wataendelea kusubiri kidogo kutokana na utata ulioibuka kuhusiana na ukarabati unaofanyiwa serikali nzima. Huku mazungumzo kuhusu ugavi wa nyadhifa katika sekta ya utumishi wa umma yakiendelea, inaarifiwa kuwa vyama tanzu vya serikali bado havijakubaliana 100%, mrengo wa TNA na ule wa URP ikiweka mikakati ya kugawana nafasi hizo nusu bin nusu. Hapa inaarifiwa kuwa baadhi ya nyadhifa zitajumuishwa pamoja na nyingine zitafutiliwa mbali kabisa.
We will streamline the agencies of government to end the confusing and wasteful overlap of responsibilities and create a government that is fit for the 21st century.
Aidha, suala la bunge kupata nafasi ya kuunda kamati maalum ya wabunge 22 watakaoshughulikia uchunguzi wa wanaopendekezwa kuchukua nyadhifa za uwaziri pia linachangia. Katika kamati hiyo, muungano wa Jubilee umetengewa nafasi 14 huku ule wa CORD ukiwa na nafasi 8. Baada ya kutangazwa kwa baraza la mawaziri, kamati hiyo itawachunguza na kutoa mapendekezo yake kwa rais kabla ya wao kuteuliwa rasmi. Katiba inamruhusu rais kutaja baraza la mawaziri 22, japo inaarifiwa kuwa huenda akawa na baraza la watu 20.
Our constitution envisages lean and effective government. This involves not just reducing the number of ministries, but restructuring the entire government and changing how it works.
Baadhi ya wizara zimejumuishwa, huku wizara ya fedha ikiwa pamoja na ile ya mipango, ile ya kilimo ikijumuisha mifugo na uvuvi, barabara na ujenzi zikijumuishwa katika wizara ya miundo msingi, wizara ya elimu ikijumuisha ile ya msingi na ya juu, na wizara ya afya ikijumuisha afya ya umma na huduma za matibabu. Na huku Wakenya wakizidi kusubiri, inatarajiwa kuwa orodha ya baraza la mawaziri itatolewa pamoja na ile ya mabalozi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.